Dada,
Vipi, upo sawa kweli?
niko sawa man.
Nilisikia kama ulikuwa unazozana na mtu.
Hapana man, nilikuwa naongea na mtu kuhusu biashara, mambo ya simu. Kuwa na amani.
Unadaiwa.
Dada man, mimi nidaiwe ya sasa hivi na shida gani? Siwezi kudaiwa. Kuwa na amani.
Sawa.
Dada. Dada sasa hivi umetukataa, kisa umepata bwana ana hela zake. Dada sasa hivi ndugu zako umetuacha, yani umetukaushia.
Shoga yangu, unaambiwa huyo bwana kaniganda hatari. Kwa mimi sasa hivi sina shida kugombania mabwana kwenda kujicholesha cholesha baa. Huyo bwana hela anazitema huko.
We.
Fanya kama unaniona wewe, unioni kwanza nimenawiri. Mimi nina sura ya njaa shoga yangu.
Hauna.
Sasa
Dada tulia. Maana usije ukahangaika kwa tafuta mengine tukaja kugombania ugali.
ananiganda yeye. Yaani niseme kipi asifanye. Hata nikikohoa anajibu. Nikifanya tayari kitu kinatema. Wewe uogope.
Hatari. Dada huna baya.
Ndio hivyo shoga yangu.
Hai.
Umetoka wapi?
Mizunguko tu huko shoga. Si unajua tena saizi kushakucha, saizi muda wa kutafuta tafuta hela kulala napo kuna nili haya baada ya shoga kuna lidanga hapo nimeliacha. Kwa hiyo nimelicholesha hapo baada.
Tajiri au boda boda?
Haya bwana. Nitakuja kukusalimia.
Haya poa.
Haya. Hatari.
Hayupo sawa. Hizi pesa ni ndogo, nataka hizi pesa zijae chumba kizima, utumie wewe pamoja na vizazi vyako vyote vitakavyokuja.
Na wewe. Kwanza sina haja. Sasa shoga zangu, nina hela, yaani nimepata hela, yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Shoga yangu. Zote zako hizi?
Udugu uliopata usimuache, maana utajiri unakutembelea.
Na mwachaje kwa mfano, bwana anasema hela, anasema hela, unaambiwa kwanza hapa hela nyingine popote 5,000,000 fanya kama unaona hana shida ndogo ndogo mwanaume. Hivi hapa muda si mrefu mtawahama kwenye nyumba. Anataka kunipandishia chumba.
Ndo nawahama. Anataka kunifanyia kila kitu kwenye chumba, ajaze chumba changu, TV, masabufa, friji, vyote ajaze kwenye chumba.
Bahati si ndio hiyo. Yaani kifupi shoga yetu aende tu, maana maisha ya humu sisi tunayazoea wenyewe. Tunalala humu humu kwenye kijumba chetu, tutapambana. Wewe mwenzetu tuliopata bahati ni tu.
Na usichezee bahati. Siwezi kumwacha, yaani nakwambiaje? Yaani hapa una meno, yaani hapa sielewi nataka tena kuongezeka. Bila laki 5 laki 5 hizi. Ah, hela za kutosha kwangu.
Sio shida zako. Shida za nini?
Hey.
Wala usiache bahati shoga yangu. Maana da madanga wenyewe sasa hivi shoga yangu.
Kweli. Amna. Shoga yangu kwanza hapo unapotuona hatuna hata mia. Hatujaingiza mwanaume yoyote hapo unapotuona. Kwa hiyo tusiri tu wenzio hata tukapata chochote kitu.
Usijali, usijali kuhusu hilo. Jiandaeni sasa hivi tuende mkatue mkale chakula ambacho hamjawahi kula katika maisha yenu.
Hapo sawa, umengoja nikwambie jana.
Fanyeni
Nikusaidia hata kukunja kunja udugu wangu.
Hapo lazima kuna kitu shoga yangu. Mimi nahisi utajiri wa mdogo wako sio bure, kutakuwa ndani yake kuna ushirikina tu. Hebu fikiria, ni muda mfupi tu kaibuka kuwa tajiri eh?
Maneno yako yananiingia ujue. Nikiunganisha matukio kuna jambo nalihisi kabisa. Kuna muda mwanangu wa damu ananitokea, ila nikiwa mbali na yeye nyumba, ila nikata kwa muda tu nisimkumbuke. Kuna muda moyo wangu unanisukuma kabisa kwamba mdogo wangu atakuwa amehusika na kifo cha mwanangu.
Tuachane na mambo ya zana, tutachuma dhambi. Ninachoweza kukushauri mimi na wewe tuondoke kwa mganga tu.
Kwa mganga?
Ndiyo, kwa sababu kule kwa mganga tutajua mbivu na mbichi.
Kwa mambo yanayoendelea humu ndani, twende tu, niko tayari, twende.
Twende.
Habari yako mzee wangu, mzee Mwinyi?
Salama, habari ya wewe?
Salama. Nimekuja hapa kwa lengo moja man. Mimi naomba uniambie kiasi chochote cha fedha mimi nikupatie ili niwe huru na maisha yangu. Nimechoka kumuona yule mpwa wangu ndani na hali alionayo anavyoteseka man.
Ruta, huu ni mkataba tumeingia mimi na wewe. Anayeweza kuvunja huu mkataba ni misimu ya Kolelo tu peke yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo kauli yako sitaki niisikie tena. Sawa? Tena iwe mwanzo na mwisho. Na ukiendelea hivi basi nitavunja kila kitu, nitavunja utajiri wako pamoja na uhai wako.
Mzee wangu man. Mimi ninachojua kwa hali ulionayo kama hiyo man. Kwanza nitakubadilishia maisha yako. Kwenye fedha hakuna kinachoshindikana man. Kwani unataka nini man? Unapenda maisha unayoishi nayo haya?
Mimi sitaki fedha ya aina yoyote ile. Tena naomba unisikilize. Umebaki mwaka mwingine mmoja wa kuendelea kufanya kafara. Sawa?
Ni mambo ya kafara sitaki tena. Ni hayo mambo mengine sitaki. Kama hutaki fedha hiyo juu yako man. Kaa ufikirie.
Mimi sitaki fedha yoyote.
Unapenda sana kafara man, kuliko fedha man.
Yaani shoga yangu hapa kuna jidanga hapa linajichanganya.
Simpate.
Ngoja aingie kwenye timing zangu. Napita naye tu hapo.
Halafu huyu shoga yetu kapata bwana wa maana, anashinda kumchunga.
Nani?
Si yule shoga yetu.
Adia.
Ndio.
Hapo tena umenikumbusha ndugu yangu. Yaani ningekuwa ndo mimi. Walda, fanya kama unaona. Ningemwendea Tanga kwa bibi yangu, ningemweka hapa. Unazijua ndo za Kimakonde wewe? Yule ningemweka hapa aongee chochote, nikimwambia hivi anaenda, nikimwambia kwanza mimi mambo ya vibunda, habari za mapenzi atajua mwenyewe. Mimi nataka kibunda tu. Ha?
Hapo mimi namshangaa. Anajifanya dini nyingi. Angekuwa na dini angekuwa ndani.
Tumepata mapenzi sisi hapa? Sisi tumepata pesa. Sasa siku bwanake ajiingize mkenge. Napita naye. Mimi hela tu. Asije yaani akijichanganya kidogo tu. Shemeji, shemeji, shemeji nampa.
Sasa wewe mwenyewe akija kujua kama ndio unatembea na bwana wake, si unatafuta ugomvi naye?
Hapa mjini dada. Kama yeye kafuata mapenzi, sisi tunatafuta pesa. Kama kaja na pesa zake bwana yake, mziache.
Sitaki wewe kama unataka kutembea naye tembea naye.
Kwanza wewe shoga yangu, chake changu, changu chake, mimi hata akipita na bwana wangu aende tu, kwa sababu hapa mjini hatuja kufuata mapenzi. Wewe ufuata mapenzi, mimi nifuata pesa. Kama pesa nazitaka, kaja kajiniletea kibunda, hata wewe tuseme leo akuletee nini kibunda pale, wewe utakataa?
Ah, mimi sitaki kabisa.
Ai, wewe uongo tena wewe, nakujua vizuri.
Sawa, sijakakuta mwenyewe maana yule naye nilikuwa kimya kimya.
Haya ndugu.
Kupeleka kusuka tu.
Tumatuma vimeseji hapa huyu bwana. Ngoja.
Fanya wewe mimi hata sielewi. Hata anatumia message yangu.
We nawe.
Sielewi.
We naye na shoga yako ndo wale wale.
Na mnisikilize kwa makini. Tulizeni akili zenu. Jambo la kumrudisha mtoto kuwa katika hali yake kama zamani haiwezekani. Ni bora afe na azikwe kuliko mateso anayopata kwa kutumikishwa na mjomba wake.
Mganga, una njia nyingine yoyote? Ujue wetu sisi hapa, uje utusaidie mganga. Tunataka yule mtoto awe hai. Mganga, chote tunakuomba, fanya uwezalo, fanya kila njia unaloliona wewe linafaa ili mtoto yule awe hai. Mganga, tafadhali tunakuomba.
Baba Chiku, mganga, fanya tu, wewe maliza kazi, mwanangu afe tu nimzike, kuliko mateso aliyopata kwa mjomba wake. Japo naumia, ila siko tayari kutumia mali za mtoto wangu, ingawa yeye yuko tayari msukule. Mama Chiku, naumia, lakini mwache tu mganga afanye. Mwanangu aende akapumzike kwa amani, mwache akapumzike Adamu wangu. Nataka nione kaburi ya mwanangu, nimechoka.
Usiseme hivyo. Tumekuja kwa mganga aje atusaidie. Leo kwa nini unaongea maneno hayo eh?
Mama Chiku, nimechoka na mateso ya mwanangu. Mwache mganga afanye kazi yake, mwanangu apumzike kwa amani, apokelewe na Mwenyezi Mungu. Yuko kwa mateso ya mjomba wake, ujue.
Sawa, nitakupeni dawa na hakikisha mnaipenyeza mlangoni mpaka inaingia ndani. Hapo kila kitu kitakaa sawa. Mambo mengine niacheni mimi, nitamaliza.
Sawa mganga. Pole mdogo wangu, mwache shujaa yangu ende kapumzike.